Mpaka 21.
Nasoma kama ilivyoandikwa 37 mstari wa 11 imeandikwa, hata ikawa jeshi la Wakaldayo lilipokuwa limevunja kambi yao mbele ya Yerusalemu kwa kuliogopa jeshi la Farao, ndipo Yeremia akatoka Yerusalemu ili aende mpaka nchi ya Benjamini. Alipokea huko fungu lake kati ya watu. Naye alipokuwa katika lango la Benjamini, akida wa walinzi alikuwapo, jina lake Iria mwana wa Selemia mwana wa Hanania. Akamkamata Yeremia nabii akisema, unakwenda kujiunga na Wakaldayo. Ndipo Yeremia akasema, ni uongo, siende kujiunga na Wakaldayo. Lakini yeye asimsadiki. Basi Iria akamkamata Yeremia akamleta kwa wakuu, nao wakuu wakamkasirikia Yeremia, wakampiga, wakamtia gerezani katika nyumba ya Yonathani mwandishi, kwa maana ndiyo walioifanya kuwa gereza. Basi Yeremia alipokuwa ameingia katika nyumba ya shimo na katika vyumba vya ndani, na Yeremia alipokuwa amekaa humo siku nyingi, ndipo Sedekia mfalme akatuma watu wamlete. Naye mfalme akamuuliza kwa siri ndani ya nyumba yake, akasema, je, liko neno lililotoka kwa Bwana? Yeremia akasema, liko. Akasema pia, utatiwa katika mikono ya wafalme wa Babeli. Pamoja na hayo, Yeremia akamwambia mfalme Sedekia, nimefanya kosa gani juu yako au juu ya watumishi wako au juu ya watu hawa hata mkanitia gerezani? Wako wapi sasa manabii wenu waliowatabiria wakisema, mfalme wa Babeli hatakuja juu yenu wala juu ya nchi hii? Na sasa unisikilize, e bwana wangu mfalme, maombi yangu yakapate kibali mbele yako. Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi, nisije nikafa humo. Ndipo Sedekia mfalme akatoa amri, akamtia Yeremia katika uwanda wa walinzi, akampa kila siku mkate mmoja uliotoka katika njia ya waokaji, hata mkate wote wa mji ulipokwisha. Basi Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi.
Sura ya 39 kuanzia mstari wa 5.
Sura ya 39 kuanzia mstari wa 5, neno linasema, lakini jeshi la Wakaldayo wakawafuatia, wakampata Sedekia katika nchi tambarare ya Yeriko. Nao walipomkamata wakamleta kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli huko Ribla katika nchi ya Hamathi, naye akatoa hukumu juu yake. Ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia huko Ribla mbele ya macho yake. Pia mfalme wa Babeli akawaua wakuu wote wa Yuda. Pamoja na hayo, akampofusha macho Sedekia, akamfunga kwa pingu ili amchukue mpaka Babeli. Nao Wakaldayo wakaiteketeza nyumba ya mfalme na nyumba za watu kwa moto, wakazibomoa kuta za Yerusalemu.
Asante. Nachotaka kujifunza kushindana na kusudi la Mungu ndicho nachotaka tukione katika maandiko haya. Biblia inaeleza juu ya huyu mfalme ambaye anaitwa Sedekia, na mfalme Sedekia alikuwa amekuwa pamoja na Yeremia. Yeremia ndiye alikuwa ni nabii katika wakati huo akiwa anatawala, na Yeremia pia Mungu alimuita ili aweze kuiongoza Israeli katika mapenzi ya Bwana na katika makusudi ya Bwana, kuwaelekeza kitu ambacho kinatakiwa wafanye ili waweze kumpendeza Bwana. Lakini wakati anaendelea, Biblia inaeleza wakati anaendelea huyu Sedekia na Israeli wakawa wamemkosea Mungu. Na katika kumkosea Mungu waliwasikiliza manabii ambao walikuwa wanawapa unabii wa kutia moyo. Ule unabii ambao ulikuwa unawatia moyo wakati wamemkosea Mungu, ukawa kwao wameupenda sana. Wakaupenda sana ule unabii ambao ulikuwa unawatia moyo. Kwa hiyo wakainua manabii ili wawatabirie mema. Lakini Mungu alikuwa anawaeleza Yeremia kwamba hawa watu hawatashinda, lazima wabadilike. Haleluya. Na katika kusimama kwake na kweli ya Mungu kulimsababisha huyu Yeremia aingie kwenye matatizo. Wakati anaenda mbele za Bwana kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu, Mungu aliendelea kusema kwamba hapana, hawa watu wanaenda kwenye kupigwa na watauawa. Na wakati anaendelea kumwambia Sedekia, anamwambia Mungu anasema unatakiwa ubadilike. Na katika kubadilika Mungu anapotaka, anataka ujishushe, ujinyenyekeze, uwe chini ya huyu mfalme Sedekia. Mtaenda nchi ya Babeli, lakini mtakuwa salama kama mtashindana, kama mtakataa, kama mtalipinga neno la Bwana, hamwezi kuwa salama. Haleluya. Haya mambo yakawaudhi. Yalipowaudhi wakaamua wamkamate. Biblia inaeleza wakamkamata, walipomkamata wakamweka ndani. Walipomweka ndani na kumtia kule ndani, ili waone wanaweza wakazuia ile kweli ambayo Mungu anasema na yeye kwa ajili ya taifa, wakamkamata wakamfungia ndani. Lakini kilichosababisha wamkamate kwa sababu alikuwa anahubiri kinyume na matakwa ya mfalme. Mwambie jirani yako, likubali neno la Bwana hata kama halitaki matakwa yako. Kuna wakati mwingine tuna matakwa yetu, tuna sababu zetu ambazo tungependa kusikia neno la Bwana likisema kama tunavyotaka, lakini ni vizuri tukaruhusu Mungu aseme kama anavyotaka juu ya nafsi yako, kuliko wewe useme nataka Mungu umchagulie namna ya kusema, umwamulie nataka ufanye hivi, ukifanya hivi mimi sitakubali. Huwezi kushindana na kusudi la Mungu ukashinda. Lazima matakwa yako, lazima makusudi yako, lazima matamanio yako ya moyo yavunjike chini ya neno la Bwana, na kila ambacho Mungu anataka akiumbe kwako, kubali kiumbike, hata kama hakitapendeza. Huyu mfalme aliamua kugombana na wao, wakamkamata wakamweka ndani. Walipomkalisha kule ndani, wakamwambia ili ateseke, aweze kupewa chakula cha shida, aweze kupewa, yani apewe yale maji ambayo mlikuwa mnampa, msipe ile mikate, msipe, ateseke. Kuna wakati mwingine watu wa Mungu tunateseka, watu wa Mungu sio kwa sababu ya dhambi, tunateseka kwa sababu ya kusimama na kweli. Hata wakati mwingine vyeo vya watu wa Mungu havipandi au mafanikio hayaji kama watu wa dunia, sisi yanakuja kufuatana na mapenzi ya Mungu. Usilazimishe kitu ambacho hakiko kwa wakati wa Mungu. Kama bado wakati wa Bwana, endelea kukisimamia, endelea kukingoja. Kama lile neno ambalo linapiga jambo fulani ambalo linamuudhi Mungu, kubali umalizane na Bwana, hautashinda. Huyu aliamua kushindana na neno la Bwana. Mwambie jirani yako, hutashinda kwenye neno la Bwana. Mwambie usishindane na neno la Bwana. Mwambie usishindane na neno la Bwana. Alipomweka ndani, akamwita tena. Alipokuwa amemweka ndani, akawaambia, alipokuwa amekaa kule, akawauliza, akamfuata Ni vizuri tutafute mapenzi ya Bwana, tusitafute mapenzi yetu. Ni vizuri tuanguke kwenye neno la Bwana, sio neno la Bwana lianguke kwetu. Sisi ndio tunahitaji kuanguka ili Mungu atukuzwe katika kila anachotaka kifanyike kwetu. Wengi tunapenda kutiwa moyo wakati tumeharibu, na wengi hawataki kugombezwa, na wengi hawataki kuweza kunyanyaswa. Kama afadhali unyanyaswe na neno la Bwana kuliko ukalikataa alafu baadaye ukaangukia mahali pabaya. Neno la Mungu haliwezi kupingwa. Neno la Mungu haliwezi kurudi kama lilivyokuwa linakusudia. Litarudi na makusudi ya Mungu. Matakwa yako, matakwa yangu lazima yavunjike kwenye neno la Bwana. Usishindane na neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Majadiliano na vikao ambavyo walikuwa wanamjadili Yeremia ni kwa nini anaongea maneno ya kukwaza. Muulize jirani yako, hivi wewe Yeremia angekuwa rafiki yako kama angekuwa anakutabiria hivi? Shika mkono, hivi Yeremia angekuwa anakutabiria kwamba utapata matatizo, angekuwa rafiki yako? Mwambie hivi ungemtembelea, kwa sababu ungeenda kumtembelea, anasema bado nina neno la Bwana kwa ajili yako, ungeenda kumtembelea. Kwa kawaida mwanadamu hapendi kuumizwa.